One of the earliest criticisms podcast yetu ilikuwa ina get tukianza ilikuwa ya ati tunashinda tukiongelelea sex na relationships.
Ugh, I don't like it. Mm.
Tuka pivot 180 saa kabisa ni politics nini, wase wasema inabo.
Cannot always please people, so do you.
Aya.
Na wish tungekuwa na dem. Na feel tukiwa na dem energy ilikuwa better.
Mmemiss hiyo aspect ya dem.
Ingekuwa fiti.
Juu tukiwa wanaume energy kuna too much testosterone kwa room. Pause.
So wewe umemiss kukuwa na boy?
Oh, tushaanza.
Umemiss kwa na boy.
Oh, hey, pause, pause.
Hatujaanza.
Kwani by the Vlad ako wapi bro?
Hey.
Unajua juzi,
Chini ya maji.
Vlad tuko tunaenda kupatana naye after hii set.
oh, juzi alini DM kitu deep hadi nilikuwa like, yeah, word, word, word.
Walai. Ati what?
Haikuwa kitu deep, pia ali reply word, pia mimi nika reply word. Sio ni deep.
Kwa words.
Walai, tunaenda kupatana naye after hii set sidhani.
Tumeanza.
Walai.
Tumeanza.
Guy.
Oh, hi guys.
Chongi ngi ngi ngi.
What's up, what's up, what's good?
Wagwan.
Hi guys.
How y'all doing?
Kai tumerudi.
Iko fiti manze.
Nimewa miss. Guy, na tulikuwa tu pamoja last week.
Jana to last
Jana.
Oh, jana.
week.
Oh yeah, kwa hii set.
Kwa set last week.
Kwa set, okay.
Na leo tuko na superstar.
Let's call it. Ay, chong yo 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 introducing.
Hamkuwa pamoja kwa club jana pia?
Tulikuwa
Si ndio hiyo tunasema, but kwa set hatukuwa pamoja.
Oh.
Vlad ametoka.
Introduce me.
Zoza tumemreplace.
Yeah.
Oh yeah, bad boy Owen.
But si mse uka Bra Bobby Mapesa.
Yeah.
So actually
Chong yo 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 yo.
Ukiangalia, angalia tu haraka tu.
nimeget a lot of celebrity comparisons, but yenye niliambiwa na kiasi nikafikiria Jomse lazima li put a lot of thought into it.
Yeah.
Ile ya Matonya, ule mtu wa Violate.
Watu walishachonga
Oh, now I see.
By the way.
sana.
Now you don't see it. Ilikuwa kitambo sana.
We were.
Sai hainipo.
Nasema tukiangalia tu haraka.
But kitambo in high school nilikuwa nadanganya wasee mi ni like cousin wa Mad Tracks.
Hey.
So like hadi event fulani kitambo kuna hizi events za New Year's zilikuwa zinaitwa Nye.
Okay, inge slap. Zango Ngrescos.
So wase walipanda stage hivi, bouncer amefukuza watu watoke stage, akaniangalia hivi, akaangalia Mad Tracks akiperform, akaniacha.
Hey, Madi.
Akafukuza Kibs.
Wala.
Okay, maybe aliona either we ni bouncer au we ni bro yake.
Oh, damn.
Kibs alikuwa na kagoon from before kukuwa na goons.
Damn.
Hey, lakini
Kwanza ile tema KMC wakiwa na Cogmark. Hiyo vida.
Amsifanye hivyo beshte yenyu manze juu hayuko studio.
Yeah man, but thank you for having me. Nyi mko aje? How are you?
Karibu.
Wow, tulizangu hiyo swali.
Tuko fiti mbaya.
Oh. How have you
Tuko
Si ndo
been?
poa.
tunaulizanga hiyo swali.
Tumekuwa poa, jana tulikuwa outside pamoja for a TikTok Kenya event.
Yeah.
It was nice.
Tulikuwa nini ya TikTok?
Which event was that?
TikTok Kenya walikuwa wametu invite for a sports mixer.
Yeah, with other
Nice.
Sasa tunajua sports now
creators.
It was a sportscast.
za sportscast.
So why aren't the two of you all ever featured on any Zoza Sportscast episodes?
Sasa ndo nionge uongo.
Kwani nyie hamjui hata WNBA, amwatch some support female sports? Hamjui any female athlete mwenye hakimbii?
Najua Shakari. Huyo anakimbia. So
Any mse wa basketball?
Ule Mkenya mwenye alikuwa drafted.
Angel Reese, Caitlin Clark.
Hey, una push.
oh, unawajua juu ya rasa.
Caitlyn Jenner, mimi najua Caitlyn Jenner.
Well, Caitlyn Jenner sijui kama ina count kama dem.
But they were ni ayo.
Wa
Human.
si ana identify kama.
So mbona nyie hamkuangi kwa episode za nini?
As za sports.
Za Zoza Sportscast?
Sasa
Juu hatujui sports. Unataka tudanganye watu.
Hatuwezi.
wanakubata wanaendanga events za sports.
My contribution to the society, I don't talk on topics that I'm not educated
Kaka unaona kayo ya jana.
Na sasa na Jonito sasa akiitwa akava AFCON under the Zoza umbrella ama World Cup.
on.
Si mtakuja, si hiyo time si mtajua
Nitajua mpira hiyo siku.
Nitakuwa cameraman.
sports.
Hiyo siku ni vision.
Nitakuwa cameraman.
Kwanza umesema hivyo nikakumbuka vile alienda SA. Imagine msee kusema shout out to Zoza podcast.
Wapi?
Ali big up box to box akatuacha sisi Kenya.
Imagine.
And to everybody supporting me, thank you.
Ata for my team, thank you.
Akusema my team, Zoza, Fari.
Sikuwa hata na speech.
Shout out to Muthoni.
Ai.
But nilipiga Penok.
Kwenda. Kwenda.
Unali ai.
Wow. Ako 6 feet under.
Wow.
Kierere.
I think technically
Damn.
Kierere. Sana kula kokoto.
haitamsaidia.
Hey.
Sana kula kokoto. Anyway.
Wow.
Hey.
Na pia si Kibz by the way ashaenda AC juu ya Spotify.
Damn, by the way.
Oh yeah.
Oh yeah.
But yetu tulichagua juu saa pod yetu kuna like a clear hierarchy. Unajua Kibz sasa ndio mkubwa. So but yake ako.
Nyamitako.
Mita anakuanga tu.
By the way, kwa hii position na hiyo time John Melly pia alikuwa, so nani ndo alikuwa second? Mwa ndo Kindiki wenu.
Second, kama umefuatilia lore ya Sandwich Podcast utajua nani uko accused of kuwa second na enablers wa each other.
Wewe.
Mi sijasema kitu.
Joel wa host.
Si ni wewe.
Ni Juli wa si ilianzia kwa karoom kako.
Yeah, Sandwich Podcast. Our first two episodes we did it in my mom's SQ. And then the next three episodes we did it in my ex's car.
Hey.
Hey.
We hooked up.
Shout out to your ex.
Oh, pia ako 6 feet under.
Hey, you hooked up what?
Yeah, yuko.
Oh shit.
Oh, ni juu
Yeah, yuko. But akona mse mwingine, so nikaa ako 6 feet under,
ako 6.
Ah, fuck.
but
Oh, in your life.
Eh.
Okay.
we hooked up like a key microphone to the nini top of the car.
Eh.
To list Kibz alistick na sellotape and shit. But sana Kibz used to be honest, to edit the videos, the audios.
Ah.
Alitafuta our first studio, yeye ndo aliget, but I think hiyo ilikuwa juu his Kali connections, because the guys who used to own the studio, kila mtu ako gava sahi, hadi Bitok ni kaa sijui spokesman wa Ruto or something.
Oh, wote wako.
So you know that Gerald Bitok, he used to have a podcast at our former studio. Shout out to Trio Media.
Yeah.
So yeah, it was at Kabarnet Road.
Wait, mi nimewajulia hapa sana.
Ah. Oh, hadi road ina hadi hiyo road tu ni ya hiyo side.
I even thought you guys mlianza huku.
No, we also came to Good Company because of Kibz. Once, shout out to Kibz, Jumani, Osto, Biggie, Mamba, Kevin.
Yenyewe.
There's a whole team behind it. So we came, I think, 2023, si ndio?
Wa ndo tukianza.
Tukachange maisha ya Biggie, tukaanza yani
Akakuwa star.
Kaza kushine.
Eh.
tunamweka yani, you know.
Fisherman.
Alijua kutumia figure yake vizuri. Hadi juu unajua ulikuwa unapata dem anakuambia, "Yeah, you know, I know your podcast through Byron."
Byron.
Hadi wait, what?
Byron unajulikana by the
Byron.
Biggie?
way.
What? Kwanza msee anamuita Byron ni kama msee anaita Drake Aubrey. So msee kwanza, so wewe unamuita Byron, uko like okay.
Ni juu ya ile video ya Teyana Taylor, ule baby mama Byron. Byron. So yeah, that's how I
Byron.
Yeah, so tukakam huku tukakuwa na long standing partnership na Spotify.
call him.
Na yeah.
Interesting. Mlituvuta huku by the way, just so you know.
Ah, so technically same roles as Kibz. Ndo pia mi nimekuwa tu nikiziplay.
Yes, you know, I see a lot of similarities
Yeah, so
Ah, lakini wakanika last born katateta.
kwenyu pause.
Katalia.
Ah, katalia shida.
Na Kibz ni firstborn, so I think no wonder he's naturally
Ndo maana ndiposa. Yeah.
ani trauma inampush. Ni yangu. Yangu ni kutaka.
How is Sandwich Sunday, by the way?
Yeah.
Sandwich Sunday is okay. The next edition is in July.
We will be there.
July lini?
Pia, June pia sisi tuliogopa mvua kama MDQ, but hainyeshi bro, ni kama
Hey, imagine kuingiza wasee kwa kiroom tu manze.
ina feel ka yani mvua ni kwanza, yani hadi ukiangalia group chat yetu na text wase wenyewe wase, unajua kutakuwa na El Nino maze, hadi na watumia hizo vitu ati ocean haijai kuwa this hot nini nini
Ilikuwa inaitwa Weekend Challenge.
I think niko na alafu hakujanyesha.
India sijui nini.
Bye, by the way, hakujanyesha.
Lakini hata mimi nilikuwa
Yeah, haijanyesha at all.
Lakini tumenyesha.
nimeogopa hiyo asubuhi, si ndio kulikuwa na hiyo Nairobi City
Shout out to us tumenyesha.
Tumenyesha.
Marathon.
Oh, sasa do you guys mna record pamoja? Are you like period synchronized?
Somehow, yeah. Sometimes I know mine is coming kama yake and vice versa.
Sometimes.
Yeah.
Hiyo ni true bond. I think men pia tunahitaji kitu kaa hiyo.
Come on mzee.
Hey.
Nyi mnaweza fanya ma
Mnge
A group nut.
sword fight.
guys for me.
Ati group nut. What the
What the fuck?
What the fuck?
fuck?
I just got nimesikia hiyo.
Ndio maana mnapeana mawadi huko na Vlad.
Wewe unataka tukansoliwa by the way.
Ati word.
Oh, what's good, fam?
Juu ni like ni vitu mob ni
Let's go nuts outside.
Nani anaweza throw the farthest? Labda
Hey, what the fuck?
Damn.
bonding session.
ni crazy bro.
Umesema hiyo group nut nikakumbuka saa hii yangu.
Yeah, wajamii bedhe nimekuwa nikikunywa uji power daily as my after gym
Uko na mtu
Iko na ni kama mkombero.
nini, after gym shake.
ama unaendanga tu kunyonga?
See, actually nimekuwa celibate 1 month sahi.
Hey bro, uko sawa?
Niko celibate 1 month.
Umekuwa kidu ama ni personal decision ama ni exams?
Nice.
Zi ile na feel kama, so shout out to Biggie.
Hapa ni life. Eh.
Yeye ndio ali, I hope pia anaweza pata mic mahali aongee. So
Anafuata Kenya amekushow.
kuna kitu aliniambiaga ya ati there's a point itafika uta have a bit too much sex hadi utachoka.
Cheki, amefuata Kenya alikushow.
So pia mi nilikuwa like, I think msa anadanganya.
Wewe ndo una adviceana.
Hiyo point ni gani?
See, so I don't think anaimanisha ati the number of times una have sex.
Mimi sijafika.
I think ni literally una si intensity, una fall in love in hizi vitu mob hadi uko like,
The intensity.
Eh, inabo.
yo man,
Uli unafilaje?
Ah.
can I just not have sex with someone I love? Does it have to be casual?
Eh.
But I guess ni juu.
Naweza toa socks, juu mi hutoa socks pekee na dem na love.
Wewe, tuvae socks.
We, sasa umeongelelea mambo ya socks ukanikumbusha.
Toes zangu ni very precious. Wasee niko na ugly toes, but I feel like I have okay toes.
Ebu we see them.
Z.
Basi ni traumatize kama Vlad back in Pineapple Studio, please.
We.
But yake ilikuwa ni maveins.
Oh, pia Zi, Jonito, uki having mechi na dem random, hutoa socks?
Kivipi lakini?
Kwa nini hata ifike hapo kwa nini ya random?
Socks gani? Tunaongelea socks gani?
Socks,
Hata nilikuwa nikuulize.
Ya mguu.
yeah, literally
Oh.
Oh, socks ya hii.
socks, socks.
Ah.
Kwani ukuweko?
Asi socks, socks.
Si mi niko ni socks, socks.
Si socks, CD, namaanisha socks,
Ah.
Oh.
literally socks.
Wait, you fuck with your socks on?
Dem random, eh.
Sa I can't, haoni ukifanya hivi.
So
Eh. Dem na love ndo naweza onyesha toes zangu.
lakini hata dem random si labda inafaa kani random hiyo design venye unaweka si
So
Dem random ni like 2 hours, but like over 24 hours unajua mshaambia na I love you, anaacha kuwa random.
inafaa kuwa quickie basi.
over 20 eh?
Okay, sasa imeacha kuwa random. Oh, si mdem random.
What thing be this?
After 24 hours.
Anaacha kuwa dem random.
Mwache tu Owen aongee. I think ukiwa kwa hii kitu una overshare.
I think so.
Ako comfortable.
There's something about this seat.
Aya, Biggie, ndio ule Biggie ako na mic,
Ako comfortable.
Ai, kwanza, first of all, sikuko encourage.
acha aseme.
I have one wife.
Reputation mtakuwa unaharibu.
Nachoma.
But yeah, kuna mse, unaona hiyo stuff ya fall in love in 24 hours. Do you guys watch Love Island? Anyone watch Love Island?
Hey, tuna watch World Cup.
Yeah.
In the house.
We una boy.
Unaweza balance.
Mi tunawatch chana huyu.
Yeah.
So kuna mse alikuwa anasema, why is it that I say wakifall in love, like probably let's say like a day, una support. But if the normal person like Owen, like if fall in love in like 2 hours, mna
The stupidity.
Well, no one says unajua, no,
'Cause Owen is stupid.
no.
he's a real lover.
Lakini
Some of us tuna fall
By the way,
my
in love na Instagram story.
double standards.
Like tukilike story yako for real tuko in love. Unaona tu ni
hiyo stuff ikwangi scripted, lakini niko na swali.
So nikiona 150 likes
Hiyo
Hiyo stuff
niko kuna
stuff
ikwangi scripted.
unaambiwanga unafaa kufall in love na huyo alafu wachane alafu ende kwa huyo.
Love Island. Hapana. And it's a 3-week thing or 1 month thing and they do fall in love. When you kitu happen ni
But unajua ukiona msee for a whole one month
zi
hey bro, si scripted.
utamdedi.
Unajua si scripted.
see them bro, unajua pia sasa ni ma ex wako wanatumwa hapo pia bro.
Sasa huyo anangojanga tu siku moja.
So hiyo ndio inaifanya a bit emotionally charged.
Sometimes.
Juu wanatumwa ex hujai get over.
Ah, yeah.
Unajua aje?
Fuck me, hakuna mwenye
Na
Shit.
sijai get over. Fuck all of them.
anakaa utamwona akidishwa na mse mwingine. So si pia utataka ku try ku revenge.
Alafu sasa unaenda fall in love na yeye.
Yeah, but you know,
Si utapata, utakuwa na trauma ingine crazy walai.
Kuna mwenye ex wake alikuja akatoka.
women play that game better than us, bro.
Which one?
Ya kuumizana. Like if a babe like gets her get back, huwezi fanya the same
Ai, generation yetu tuna go
That's
Called lick,
shit.
true.
called lick back.
generation yetu lakini tuna go bar for bar.
Lick back.
Yeah, but bro, zi kuna stuff bro.
Millennials ndo wanakuanga, oh, hatio anaenda kujirusha huko nje.
Wacha aya, wachane na dem wako sahi bro. Like pia una post buddies and shit like alafu lakini hapost tu GLE buda.
Lakini ukweli.
Unajua hiyo ni utarespond aje hapo?
Kuisha. Na uko na Mazda.
Sawa, una post buddies.
Hata stupidity to make matters worse.
Una post buddies, una post buddies hatukatai umewapeleka vacation and shit, but
Na wewe pia utamlipia fare.
Bro, sasa
yeye ana post tu msee amemshika paja kwa GLE bro.
hata ende hata Dubai, but labda anakula shonde bro. Ndo nasema
Hakuna.
Janta ni janta.
Unasikia uchungu.
si ndo siku hizi
Hey, what?
Dondo inamata.
hautaifeel.
Janta ni janta, dondo
Hello.
So
inamata.
Eh.
ukikuwa offered a Dubai trip
Ah,
Siku hizi wasee wanafanya vitu
utaenda.
siwezi.
zingine crazy. Ndo nasema maybe tungekuwa wazee kama kina Osto.
Austin.
Ningeanza hapo kuandika maparagraph Twitter nini na vent, naanza kwenda kwa mashow zingine hapa na vent venye sijui ati liliche.
Na kutusumbua kwa status.
Naenda kulia.
Saa hii, ai, saa hii hauwezi feel.
Chongio ngio ngio.
So
Maka si maboys hauwezi feel hiyo design. Mi sidhani naweza kuwa carried
what's
Oh, bado
away.
Hey, buda wewe huja fall in love.
fall in love eh. Ujui kufall in love ni nini uncles?
Trust me, nime.
Na nani?
Sasa juu umesema hivyo imenikumbusha mi kuna time niliachwa.
With yourself.
Sasa the next day nimelia, nimelia. I think hadi nikateleza kwa bafu juu ya stress ya hiyo kitu. Sikuambia kwa nini niliteleza kwa bafu ile time. But I think ni iko kiumbwa kilifanya.
Wala ile time hadi ukakosa kuja pod.
I don't like my ex wherever he is. I hope avunjike hata mguu.
Why?
Ama I get a girl pregnant na ana do kuraise.
You're single now. You're single now.
No. I just hate my ex passionately.
Oh, I thought ni nini.
Ex, ex of exes.
Ex, kwanza huyu mmoja specific.
Mimi nimekuwa kwa hiyo scenario ya
Yeah.
Si but wanasemanga watu ukichukia ex wako hivyo inamaanisha ati they still have power over you,
V8.
I don't feel anything about him, but I just hate him and I will continue to.
ama?
It's like watching Arsenal, you know?
Ni venye unaweza sema tu
Well, damn.
Ah.
Yeah, ni hate watch.
Well, damn.
ushaipata hiyo scenario ya GLE. Mdema amepost hiyo stuff.
Mimi nishaifanyia mtu hiyo.
Mi nishaiona pia.
Yangu
Pia mi nimeexperience hiyo stuff.
alipost private flight, bro. I really don't think inaweza get a bit.
Wow.
Yeah.
Where?
We, ulikuwa umempeleka hata
Ai.
Na like tulikuwa tumeenda,
vacation?
Yo,
nilikuwa nime make shit happen, but kuna levels za ku make shit happen.
so
Yeah.
Angekuinvite ungeenda.
Ati ni Tagalog.
Ndo atumwe sweta huko sijui nini. Ah.
Alikuwa ameona hiyo toes.
Yeah, ameona.
Yeah.
Oh, damn.
Wait, wait,
Yeah,
So
wait.
alikuwa ameniona on soft.
Hey.
Kwa shower.
What the fuck?
Takes a lot, by the way.
What the fuck?
So unajua ile amonangi ile TikTok ya ati damn this girl got me cuddled on soft butters naked.
Since you mentioned, yeah, that's love, by the way.
That's sweet.
Alafu madema wako hapo kwa comments ati and he still cheated.
Oh, damn.
So
okay.
Jonas.
Well, damn.
aya guys, I haven't watched that show.
Hata mi sija watch.
I have.
Which one?
Mnaweza ni
Jonas,
Yeah, polygamist.
explainia?
Oh, polygamist.
polygamist.
Hata mimi sija watch yet.
Bro, mimi niko triggered na every episode.
I haven't watched it. Unaweza nipea synopsis ama what?
Eh, kasummary.
So this nigga, sijamaliza hadi siwezi my watch yote mara moja.
Umemaliza yote? Okay.
I think nda chali yangu tuachane cause hata yana ni bo nikiwatch na yeye.
Touchy. Tell us
So what's it about?
So this man, he's a polygamous man.
about it.
So the first wife alikuwa amesota back in the day. Akapatana na this lady mwenye alikuwa anamwekanga vizuri. Huyu dem akampea do aende majuu ajiestablish afanye university. Then akaoa huko after 10 years, akumshika simu yake after 8 years I think, akaoa mtu huko. So that's the first wife.
Akawa a white woman.
No. Just a well-established woman. Unajua lazima mwanaume akuwe na mwenye PR inafanywa vizuri.
Oh.
Yeah.
Then akarudi back to South Africa, kwenye alikuwa amepromise huyu mwanamke akampea yote, bima, the money, the what, what, akamwambia, could you be my wife?
Eh.
So his wife is like, you're coming back after 8 years, you've not said anything, and now you're asking me to be your woman. I've already also moved on and I have a kid right now. Akamwingiza box up.
What? Only after 8 years?
Hey, bro, don't trigger me.
Ati only. Ati only.
What? You couldn't wait for me for 8 years.
Hey, aka, so
Sasa 1 minute.
it gets worse.
1 minute huwezi mgojea?
Na kungoja kutufanya.
Wa.
Maisha inasonga, mimi nisimame kwa nini?
I think her having a kid is worse than you being
Na Jacob alifanya kazi miaka
I'm telling you
sentenced to 8 years.
14.
now, it gets worse.
Maneno ya Jacob ni ya Jacob.
How old is the child?
Aha.
7.
The kid was like, oh yeah.
7. So alingoja 1 year pekee.
Walai.
Kujuwezi kumaliza by the after 1 year enda uka explore.
Na alikubali amwagiwe ndani.
So he came.
Bro, si ashaachwa sasa, si yeye amemarry, amemove in na mtu mwingine.
So he came back.
He came back, got a second wife, yes? Married in South Africa, nini nini. So one day they were shopping with this woman after shamdunga mimba. So mama ameshamdunga mimba.
His second wife now.
First off ama second?
Second wife.
Second wife.
Second wife, first wife alishadungwa wake akaachwa majuu. Huyu mwingine sasa wako na yes, Soweto, South
Oh, okay.
Oh, majua
Africa.
All right.
alikuwa wife wake ukweli ama So then he has 3 wives, ama?
White wedding and shit. Two now.
Two.
The second one.
Si ule wa huko na hapa.
And the one who got pregnant with another guy, that wasn't his wife.
Keep up.
Ama niko wapi kwa story? Niko nyuma.
Si wewe umetuambia?
Sio alioa na mwanaume mwingine huyo the 8 years.
Hakuwa keen kwa darasa.
Oh, they were never married.
Yeah, no, his
Oh,
Oh, si
mother,
okay.
unaona pia,
Hata mimi nilikuwa nadhani.
no.
Okay.
So he has, okay.
He was just his boyfriend, akampea do and akajiestablish, ndio wajiestablish pamoja. You get me?
Yeah.
Nigga akaoa huko akarudi. So one day they were shopping in the supermarket for kids stuff. Akameet the first wife kwa supermarket. Do you know how I'll introduce the second wife?
The first wife ni ule mwenye alimpea do.
Majue huyo mwenye ako fiti. Oh, this is my brother's wife.
Ewo.
So
And was the wife there akijiintroduce him?
manakisiwa na huyu mwingine, huyu mwingine ako damn.
Ewo.
Na mimba, ako sijui 9 months.
Damn.
Yeah, I'll introduce you as the brother's wife. The story has been playing for 20 years as the brother's wife. Till this day, yeah.
20 years.
Trust the process.
Si pia dem ni fala at that point. So, at what point do we ask someone to take accountability for being cheated on?
Yeah.
I think even women are enablers.
Omdem ni enabler.
Absolutely.
Omdem ni
Thank you.
Yeah.
enabler.
Yeah.
Aya, but sir, let me go back to
Kweli.
Amemsort vizuri.
the original premise you were saying. Ati alipewa doa akaenda asome majuu. Aya, hii story ingekuwa mbaya hivyo kama main character ingekuwa dem. I don't think wase wangejam hivyo.
Ingesanitiziwa. Ingekuwa sanitized.
Sio ni kitu nyiwe encourage ya kudate, I do find the right person.
Kwanza nilicheki Twitter ati
Yeah, si labda msee ati anaitwa Jonas anatafuta the right person.
mnapenda boys ako na provider fetish.
Episode moja.
Ati provider fetish. What does that mean?
Ati sijakusikia?
Ujaona hiyo stuff? Nimeona Twitter ati mdem ana tweet akisema ati anapenda maboy wako na provider fetish.
YouTube short. Hey, hiyo ni gani?
Oh.
Hakuna provider fetish.
Mi nimeiona si of course
Hiyo ni gani hiyo?
Ana provide too.
anapeana kila kitu, kaa ni funds, kaa ni nini.
Wow.
I mean, let her hustle.
Wow.
So, mi simjudge.
So why are women all over the world mad at the Jonas character?
Wow, that would be nice.
Ni nini alidu?
Because it's triggering them also family-wise. He's not a good dad also.
So it's only two women ndo wanakasirika
So ni side ya dad.
Now there's a third one.
hivyo. Only three women ndo wanakasirika.
But nasikia
Shit, anafaka hadi minor.
Sikia huyu only.
Hey,
Hey.
Minor.
Snambe gets
okay, sasa so
Okay,
worse.
ungeanza na hiyo.
minor.
So,
Bro, you're not listening.
Eh.
anza na hiyo, anza na shida yako. Usiseme ati alicheat.
Minor.
Minor.
Yeah, anza na alikula maina, anza na hiyo, usiseme hiyo ni
Usitupeleke,
Nawapeleka nyi
eh.
umetupeleka vizuri.
mnataka the end.
Rada ya Jonas.
Eh, sema alikula maina ndio tumchukie
Hadi Maina.
Sasa huyu Jonasi akona, I think akona sex issue.
immediately.
He just loves fucking everything that's walking and moving.
So he has a sex addiction.
I think so. But he's also coming these women, so I think he's sick in the head.
Damn.
But he's also,
Ni motivational speaker.
Yeah, so amepata. So si uni simngoje mtapeana sorry ama mtajipea.
Hadi Maina. Pole.
By the way, mnanitrigger hadi nakumbuka fuck.
Nikushtuka.
Ni kustuka.
Pole, sorry. Aha.
Yeah, so si anafanya, they're well established. So bibi ajui kuna second wife in Soweto.
Yeah.
So anajua ni bibi ya brother yake. So ndo story imekuwa ikiplay along.
oh, in Soweto, kwa slums for real.
Aha.
So yeye alichoose kusettle back in Soweto, amewekwa fiti huko nini nini. So now they've established themselves. They're rich, rich. A new, yeah, him and the first wife, they're a good brand nini nini.
Him and the first wife.
Now a new employee came to the office. Now this employee ni side chick wa nani? U brother yake.
Oh, the brother.
Hey.
Akasema cha introduce.
It's not even his real brother.
He is.
Oh.
So si anajulikana ako married, so kwake ni side chick. But he's not married.
Oh.
He gave up his life for the brother to play the part.
All right.
Yeah, a married man.
Yeah.
Issue ni so unrealistic.
Hey, whoa. Hey.
Hiyo script ni crazy.
Bro, see, and apparently South Africans are being also triggered because it's a real life for them.
Oh.
It's a show that's happened.
Ah.
It's a real life thing for people.
Okay.
Damn.
That's why women are getting triggered.
I think Mamba ana relate.
Ah.
Mamba ako hapa na nod tu kichwa ako like.
Nilisikia Wamasai hawaoni kama ni anything big.
Oh.
Polygamy is something to them.
So, before, please shikilia tu mali huko. Apparently in Maasai culture, and these are just from videos I've seen on the net, if someone's stronger than you or like more whatever is better than you in like many ways, akikama kule bibi yako, ati he plants a spear nje ya
Eh.
Yeah.
Do not disturb.
compound ya kukuonyesha nimekula wife wako.
Dude. Kuna inaonyesha
So
So Mamba, sijui kama unaweza so do you guys fight after that ama unakubali tu umekuliwa wife?
si unaenda unatafuta mwingine, so utadu.
Mbona siwezi fightia bibi yangu?
Wow, the first man imesikia akisema hivyo.
Because in some places it's still predominant.
Till this day.
Yeah, if you go to Magadi side, it's still there. So it's not that I have to be better than you. I mean, if I want your wife, I can just go plant a spear, then you come see my spear, and you go fuck my wife too.
Oh, so you don't like, so
Damn.
It's
so ni tit for
niggas.
a fucking family.
tat.
Oh, aya, what if I don't want someone to take my wife?
So ni tit for tat.
I love my wife, usichukue my wife.
So hakuna emotions.
Oh, we ni ka lover boy.
Eh, acha tuseme napenda bibi yangu, usichukue bibi yangu. How can I fight that? Naweza toa spear ama eh?
Ushagongewa buda.
Utoe alafu.
Uta Shakespeare.
Na hiyo sasa shida ni. Aya, so there's something I was saying on the sandwich. There's something I was saying on the Sandwich Podcast.
Eh. Sema tu on your pod.
Watu wakaniambia ati ni a bit, but kaambia huwa ina happen as much as mtakataa. I was saying niggas, you see the women forgive niggas for cheating. You also expect it, like, but like niggas also forgive women for cheating as long as
Vice versa. Yeah.
Wongo.
no one knows.
Oh.
As
So it's more of ego.
Oh.
long as no one knows, yeah.
It's more of ego.
Siwa si mwenye amekugongea anajua.
Eh.
Sasa hiyo ndio inakuanga shida. Juu of course niggas hawajui kunyamaza, ataambia mbogi yake. Na kila time mnapata na event wasona kufanya hivi, ona that wanakugotea, kumbe tu
Na Mbogi Fiction News. Ndo ule ule fala ulikuliwa
Kumbe ni body
wapeleka.
bibi.
count.
Cheki.
Hakuna kitu mbaya kama boys agongewe na ajui, alafu sasa mabeste wake wanajua, alafu kuna venye hiyo circle yenu na yake, kuna venye mtapatana maybe events ama sherehe, utakaa fala kwa boy akishakaa fala ni hivyo.
Wasema best officer wanajua.
Unaona venye kaa Will Smith venye alikuwa na kaa
Sasa
Yeah.
fala,
kama
Yeah.
hata uko na pesa gani, lakini
Zero aura.
oi.
ukishakaa fala bro, ai ni hivyo.
Would you forgive your man for cheating?
Fuck that.
Fuck no.
No.
I no, the circumstances.
I'd fuck his
Fuck no.
He was drunk.
Fuck his dad.
Hey,
You're fine.
I'll fuck his brother, I'll fuck his dad, I'll fuck his uncle, all of them.
I'll make sure you call me mother. Mom, ngoja.
He was drunk.
Fuck what? What do you mean?
He was
He was
That's the
emotionally
drugged. Nasema he was drugged.
weakest thing a man can say. I was drunk.
No, na kama alikuwa
vulnerable.
With me, uko emotionally vulnerable, lakini uko nje umekuwa Mr.
drugged. Kama amekuwa
Vulnerable.
Maybe his dad had died.
Unatafuta therapist.
Eh?
cheki msee anaka.
Sasa wewe.
Scenario yake.
Ati nini?
Ati babangu amekufa.
Ati
Wow.
So nika fall inside a pussy by mistake.
Wow.
Comfort.
6 feet deep.
Ah, no.
See, but like, may
I would not forget. I'd never forgive cheating. I don't tolerate cheating.
Kama amekuwa drugged.
Amekewa mchele.
well,
Oh, amekewa mchele lakini
Itasimama.
Story ilianza like this.
akaamka hadi nyane.
I don't
Itasimama.
Story ilianza like this. Tumekuwa na buti kwa set.
Aliekewa mchele akaamka hadi nyane.
Mademo mchele huwa wakudishi, bro, wanakudrag.
Si unakwanga ubed
Like, I wish hata wanakudishi alafu wakuweke mchele,
Atakuosha tu.
Si ndio sinasema umekuwa drugged.
but unatoka zero completely, no kuchi, no.
Unajua wekangu yote.
No TV.
Kuna wase wanakuwekanga, wanakuweka like hawata kudrag ati kabisa uzime uzime. Mtadishiana, alafu after hapo ukifanya fanya hivi, ukisikiza siaka unazivuruta vuruta mbaya, alafu after hapo una doze.
Oh.
There's this nini
Wait, what?
Si wewe weka hapa.
Shit, kuko
oh, hiyo ndo
Weka kwa
umeelewa
tunavuruta
jegi.
eh.
siaka.
Kwani usha experience?
Oh.
Eh, unaongea ni kama unajua hii story.
Eh, rada buda.
Hizi tuko na mabeste wamepitia hizi stuff manze.
Aya.
Eh, ni mbaya.
Eh.
There's this story on KOT, Kenyan Twitter, a while back. I don't know if you guys saw it.
Yeah.
So there's these two guys walikuwa wameenda out, hao wawili tu. I think ilikuwa ile 18 ya kitambo. So wameenda, wamedhani wamechipo madem, like two man, a successful two man. Wamerudi home, au madem wakisema acha tuwapikie. So wakawapikia nini, wakakula, waka black out. Wakaamka waka find out kumbe wame black out for 3 days na wameibiwa kila kitu kwa nyumba. Sema, "Oh shit, mazee."
Oh yeah.
Same.
Wakasema, "Ah, fuck, twende to report, but ah, tuko na njaa, acha tukule kwanza."
Tukule kwanza.
Wakadishiwa food tena.
Wakakula, waka black out another 3 days, bro.
Oh.
So kumbe madem walieka hiyo drugged
Mchele kwa
Yeah, mchele.
food.
food.
Same,
So ase bro, anamkani 7 days later, buda.
Naona shit.
Okay, hauna job, hauna shit.
Wase wamewatafuta, wamekonda, bro. Juu unajua kula 7 days hatu mwisho.
the same scenario. Oh boys mwenye aliekewa kwa jegi.
Ubeshte wako anakuambia vitu in secret unakuja kusema kwa podcast.
Oh. Oh,
It's just I know a friend.
mwenye aliekewa kwa jegi ni kitambo, ni pre-COVID, so ni pia ali heal.
Kama ule wa glue.
Elewa glue ni mbaya.
Aliekewa kwa jegi, alafu ni kama huo mdem alirealize alikuwa ameweka do kwa dashboard yake hapo. Wameingia hivyo kwa room nini, yeye amebambishwa, mechi imebamba, alafu venye mdemu enda kwa washroom anarudi, anakuja kama amemkalia, akamride, akamwekea majegi. Bas, boys akuamka kutoka hapo.
But at least alitoka na kitu.
Yeah.
He's from the hood. He got a
At least the game was good. Hiyo nakumbuka.
I mean,
Yeye kwanza hata kuamka tina pressure ya doa manini, aliamka kwenda kama ameenda VCT kupimwa.
Yeah, I was like,
Ilikuwa crazy hiyo design.
Eh, ni mbaya.
oh, but there's a recent report that came out that in Kenya, the number one county with the most youth HIV nini ni Nairobi, the most HIV diagnosis.
Yeah, I was going to mention that by the way. Nairobi. 62%. Yeah, 62%.
Nairobi si kubwa hivyo wase.
Ilikuwa Kisumu, but sahii ni Nairobi.
Mnakulana. Hey.
Nairobi siku hizi ni apato bro.
I swear ni ka bedroom.
Ni apato.
Na nikiwaambia niko celibate, mnaanza hadi kunishu kuninini
No, it's valid.
But we
hapa.
It's valid.
Ni nini sasa?
ulikuwa angle yako ni ingine.
Ni nini sasa?
Niko celibate hadi to the next Sandwich Sundays, July.
Wow.
Alafu tena uinvite dem akuja na chali yake tena.
Shida nakwanga nimeinvite madem ka 30 so.
By the way, like seriously, this is something to talk about. HIV 62% in Nairobi.
That is crazy.
Kwani mnakulanaje huku na mvai CD? Mnasema
Eh, rada na ni free.
Leo
Simba hiyo kitu.
right.
unaongelesha nani juu unaangalia Sony juu? I hope ni your direction unaangalia.
Mimi sikuangalia.
Hadi unaona, hadi unaangalia hivi hadi unaangalia nini like, oh.
Si wewe, si wewe. Uko celibate.
Bado unadhani maswali si uendaje?
Uko celibate.
Juu naona Fadhili anaangalia hivi sana. Sasa hadi pia mimi na turn pia niko like, oh, sasa
Ama macho ni chongo na unotice. No, genuinely watu wanakulanaje huku nje? Hizi ma one night stand, sijui mnaenda club kutoana. Mi kuna vitu zingine sijaona ziki make sense.
Ni pia ni wase wana hustle. I guess ni juu sahii imekuwa ni biz. Wase wana hustle sana.
So sale ya P2 imepanda na contraceptives ime increase. Ama pia hiyo mna amko
Trump apeani.
Unajua you said pia do imepungua.
ama mna pull out.
Sasa hiyo ndio issue pia imeleta hii nini rise.
Na Ubes akienda kunego na Trump hapo.
Juu msee unajua sasa most of the guys hawezi afford, wako na afford hizo ARVs nini nini. So sasa imekuwa mbaya design, kuna wase wana survive.
Watu wana survive nayo.
Wana survive nayo, like lazima tupige hii shughuli ndio maisha iendelee, lazima ni dishi.
Na hivi ndio unajua Shuga this time haikubamba. Juu the original Shuga ilitokea AIDS ikashuka.
Hii imepanda.
Wa.
Ndio nataka kusema.
Mimi sijasema shit.
Oh,
By the way.
Mi nimeuliza, so
Mimi sijasema kitu.
iko impactful.
hatuja conclude.
But nasema tu ile shughuli ya kina Lupita ikitokea
Hey, AIDS
Eh, ilikuwa noma.
But your time, but your
ilikuwa.
ilikuwa moria, iliseem more like, yani ilikuwa ile classic storyline ya oh, msee anadishi mbabas lecturer nini, huyu msee ana cheat on manzi yake, manzi yake ana cheat on yeye.
Uni life. But hiyo time, hiyo era pia kulikuwa na zile mads fulani za usicheat nini.
Epuka ukimwi.
Bro.
Tulikuwa tunasema tumechill.
Niko alafu anakupoint like kulikuwa na so many programs.
Sasa yeye muogopi ukimwi kwa sababu hakuna ad.
Siku hizi hata hakuna ads.
So ni juu ya ad.
By the way, alafu msee anaambiwa hiyo ad lazima ionyeshwe 10 PM.
By the kula nini mdedi.
10 PM ulishapiga sherehe
Katikati ya
Prime time.
umeenda.
news.
So this generation is afraid of pregnancy more than STIs and infectious diseases.
Facts manze. Juu anaangalia
Yeah, apparently that's some weird
Oh.
ukiuliza mdem story ya ball, yeye anaangalia economy, hata angalie vitu zingine,
shit.
Yeah.
ashapiga hesabu ya economy.
Naruto.
Hii economy ya Ruto huwezi lea bana.
Bana, hey.
Utajilea ama utalea mtu mwingine.
Hey.
Na anaona P2 ndio the easiest way.
But I feel like sikulikuwanga na hawa wase wenye ukipata AIDS unasambaza.
Kuna wasee wako hivyo.
Bado ina happen.
Sasa I think hao ndio wamekuwa wengi.
Alafu unaona hizi
Hiyo business ndio imebreak.
What the fuck?
manini zimekuwa mob. Hizi services sijui.
Usifikirie.
Alafu unajua kitambo ukienda kinyozi akonga na spa, akonga na massage, ukienda happy ending.
Happy ending.
Siku hizi kuna hiyo offer.
Na
But hizo place lazima utumie CD.
Basi kuna oh, hizi happening ni real.
Si okay, si place zote.
Siku hizi kuna hadi self kit ya home. Kwani
So
Lazima
hamjitest?
kuna package.
hizi place high end lazima utumie CD ukishika madem.
Ai, kuna zingine si high end.
Naona kushow
Pale Kilimani.
Pale Gezo, pale airport.
Jubilee sister.
Wait, kwani hizi self kit? Okay, so wewe unaenda kufanya sex na mtu na hata hujui status yake.
Ay, after 3 months.
Status niko kwa simu.
Status
Hivi ndo mnaongea naona tuko na 62%.
si hivyo, hata mkitest ikuwe negative negative.
Anatafuta hiyo CD na ana.
Sasa si unamshow, ni unamshow. So lazima ugoje 3 months juu unajua after usha test
Wewe unakuanga ati negative saa zingine, so
inakuanga negative saa hii. Sasa lazima ugoje 3 months.
but hiyo swali umeuliza, so like
Au uko na hiyo time?
Ai, si kama ni negative saizi mnakulana saizi alafu mnangoja 3 months tena mkulane tena.
una so hapo una assume kwa one night stands wasi wanafaa kuuliza na status yao kwa one.
Hata sielewangi one night stand. Let's start from there.
Strap ama
Hujai kuwa na one night stand?
okay, unaweza advise aje fishermen huko nje wako na wanafanya one night stand?
Kabigi, mse kabigi
Mi siwezi kuadvise. Wewe dishiwa tu uko upate AIDS.
mwenye ako na 10 night stands like
I don't know, it's not my business.
Dishiwa tu. Utajua short form ya happiness ni happies.
You'll just utachizi too very soon. Mimi amonangi, but they fucking a lot of people will fuck you up mentally.
kwani mnyi mko na campaign ya AIDS na sijui hey.
No, don't you think fucking a lot of people will fuck you up mentally?
It does. It does fuck, yeah, it does.
Eventually, it will catch up. You're never okay.
But there's a time,
Mambo
But then you're never okay.
is it, no, ni Nyamita alisemanga kwa podcast tukiwa
You're never okay.
unasema mambo za soul nini nini?
pineapple, ati that's a lie.
See, soul time, I'm just thinking you're connecting with too many people
Ati hakunanga soul ties na demons.
Si ni soul ties.
who are fucked up everywhere.
That's soul, ni soul ties.
Second, you don't know what they're
Unaamka unasikia tu kupiga
Soul ties.
carrying.
mtu, kumbe ulidinya mtu anapigananga.
Cheki sasa, unaanza kucrave glue. Unaona? Sasa unajua hujui mtu wa huyu mtu ni nani.
Yeah, I definitely think niko kwa ad ya anti-sex ama AIDS.
Usiambiwe hivyo na watu wenye wanadinyana almost daily, by the way. Si believe.
Ni mbaya.
Oh, but so uko na one partner.
That makes sense to me.
Ni wasee hapa wako faithful.
Wait, so I have a question. So you trust that one partner?
Yeah. 'Cause if not,
Na kama ugonjwa anakuanga tu siaka, siaka, siaka.
Msanii
akuange.
ni trust.
Utajuaje?
Kuna kitu inaitwa trust.
Condoms.
So trust.
Ayo ni free, by the way.
Na ni free.
I don't know. I just trust whatever is going
But ako sure.
Sure.
on.
Ako sure.
Oh, sure ndo free.
Ako sure.
Oh, sure, the free. Oh.
But this siku hizi condoms hazikuangi hata kwa washroom, mama.
Eh, juu hakuna hiyo do,
Sizionangi.
Hazinanga relevance.
man.
Cheki ndo kuwe na time ya kwenda kuangalia na ufanyangi one night stand. 1 plus 1 doesn't add up.
No, they are. Why don't they put pads in washrooms for us or tampons? Why are you putting condoms?
Yeah.
Acha kugeuza topic. Tulikuwa kwa hii side ya nini?
No, it's just food for thought.
Umeenda kwa pads.
Yani, that's like a legitimate question.
We need pads. Yeah, because sometimes you mess.
Like the same nini inaekwa kwa contraceptives pia inafaa kuwekwa kwa like
So zinafaa kuwa pia free. Yes, tulikuwa tume advocate for that.
ideal, in an ideal world. Kungekuwa na competent women reps, hiyo ndio legislation wangekuwa na push.
Sasa wanasumbua na watu sijua masoda huko.
Umeona venye Faria amehepa hiyo swali?
Tu anakuja.
Tumeingia hadi kwa competent women reps.
Swali gani?
By the way, wanasimama women rep.
No, even in uni, our washrooms in uni had condoms.
Ndo sijakataa.
Yeah. A lot of them.
But ndo nasema like sahii unaenda ukitafuta hiyo stuff.
Mingi.
But
Z.
Mna encourage watu kudinyana shule.
walisema ukitumia trust ati uko na small nini.
Dig. Oh.
I don't think
Eh.
But
trust iko na sizes ama unanunuanga tu una guess huko mbele.
By the way, ama ni vaa ukuwe mkubwa.
unaitrust tu.
Eh.
Damn, man, but kuleni safe.
Okay, sawa. Hizi mambo za sure trust. Ni
Ni safe.
Oh, so yeah, this polygamist thing ndio imenifanya story ya HIV.
ujibambe tu na
I don't know the
ndo
So was the polygamist guy also based on, I don't know if you guys remember this scandal from Equatorial Guinea.
ending yet, but this guy, yeah.
He was called Engonga.
Oh, Engonga.
And go something, yeah.
unajua si yako free. He's a free man.
Yeah, so you know that guy was actually legit ati kwa government, ati alikuwa nephew wa the president and shit.
Ah.
Yeah,
No wonder alikuwa na
And he was
amepita na wengi lakini
kagonga hivyo.
having sex with like, yeah, maze, like
everyone. Hiyo hata polygamist atoshi
Everything.
official what.
mboga. Hiyo si script,
Hajafika.
And how was he recording all of them, bro?
ni kaende kaende.
Like,
Without them noticing.
Ni hiyo time hadi
si ilikuwa consensual. What ilikuwa consensual?
Ilikuwa Can I record? Yes. Ha, ile craze.
I'm sat.
si ni kama tu
I'm sat.
Ai.
Kwani
Nitajiangalia kwa kioo.
ule si ni kama
hujai record?
Ai, why would I?
Si watch.
Si ndio uangalie?
Oh, ndo nikuwe famous nianze
Kwani
Ndo mwachane.
kublackmailiwa.
si ni yako tu, hakuna mse mwingine
Ngoja, ndo
No, no,
ako.
mwachane na huyo mtu apost.
no, no, no.
Kwani ukirecord si unajiwekea tu, si
so
Sasa hapo ndio shida.
For sinajua game yangu, why do I need to watch my game?
kwani una aya, it's aya.
Si kuna kioo, si nitajiangalia nikikuride.
So do you guys send nudes to the
Bruh, what is the extraness
No?
do you guys send nudes to the people you are dating?
No?
Why not?
Why the fuck would I?
Why not?
Ndo, ai.
Akujaone, atumie fare akujaone.
hapana, kunafaa kuwa spark maisha manze.
I think nudes are regular in a relationship.
Kwani tunaenda
Si kuja unione, nitakutolea nguo.
maisha inafaa kuwa hapana.
Just come and see, babe.
Kuna angle yenye utaweka itabamba msee.
Siku hizi hata hatuvai dera, siku hizi tunavaa vinyasa lile ndogo ndogo.
I think era ya nudes iliisha.
It's
Sijakataa.
Ni vitu za millennials hizo, vitu za watu
overrated.
Si za
wazee.
Aki millennials, why?
millennials, zi.
Aki millennials, aki why?
Msirushe millennials yeah.
Haifai kuwa forced though.
I find kwa forced but everyone appreciates like a
Haifai kuwa forced.
Ebu imagine, wait, wait, pull up.
nice pair of titties unatumiwa tu uko like, wow babe, this looks amazing. Oh my
Wase
Ebu pull up,
God.
hutumiwa kwa streaks though.
pull up. Imagine udate mtu ukuwe kama Farida kitambo.
Yeah.
Like ana date after every 3 months there's someone new.
Wa.
Niko talking stage.
Kwa stage mpya.
Tukihama studio anapata
Hawa watu
Bado niko talking
mwingine.
wote.
stage.
Hawa.
Aya, kwani
So unaona?
Titi zako
so kwani
But ndo nasema kuna wase unaona siku hizi watumi nudes like nudes.
utrust mse uko in a talking stage na juu ideally unafaa kuweza kumtrust ndio mtumie mse ka unafaa like juu
Z. Oh.
Z.
nudes ni more than like nudes bro, ni like sign ya kutrust mse juu uko like mse
Ujaifanywa
Bro, what's up with
hatatumiana and
mbaya.
you?
shit.
Send me money. We trust each other through money.
Sasa hivyo si ndio unajua like partner uko na yeye, ufai kutumia mse nudes unashuku atazipost.
Utapata mapicha zako huko nje kama huyo beshte yako mwingine.
Ai.
Usicheze hiyo game.
Ni mbaya.
Utajipata umepostiwa kwa Instagram story. So, usicheze hiyo game.
Wa.
Ukifikiria ni close friends.
Kama uko na zake
Yeah, ni tea lakini si sap.
tuzipost.
Huh? That's what's up.
Mi na trust kila dem nishaikuwa naye.
That's what's up.
Kuna like
Are you serious? You trust every woman you've slept with? Then you're part of the problem.
aje
Women are not good people.
No, no one is a good person. Well, except
Women are
Okay.
me.
worse.
zi cause mi kwa mse mpoa kwa kila mse pia nimekuwa naye.
Well, check it. Na ina watch hizi episodes by the way.
Sidhani, sijui.
Ndio maana.
So like ile mi believe in ile energy una put out ndio energy uta reciprocate. So if you're a good partner hata mkiachana utaendelea kwa hivyo.
I may have been good to people and I've been done dirty. I beg.
Yeah, they fuck you over.
Lakini kama ni fala pia utabeba ufala. Siingie kimalamala, semi wewe.
Mi siwezi kuwa fala. Shida tu ni ile
Mtu akitaka kuona uchi, akuja kuone kwa nyumba.
Na nasema
Cha story ya nudes.
send nudes. Ushaijiuliza labda uko in a committed relationship hujatuma enough nudes.
Ni sawa.
Ay, niko sawa.
Kwani wanaume wameisha?
okay, una
Ni kama Taylor Swift
Si boobs ni zangu, sitaki kuzionyesha.
ako na a million songs za heartbreak but ana ngoma moja ya kusuck dick.
Oh, by the way. Clock what?
Are we clocking?
Clock it. Dead ass.
na okay.
So hata boyfriend wako sasa kuambia wa babe like I travel for a month, ako like wa babe nimekumiss
Na manze ako huko Arusha.
Ana travel wapi bila mimi?
Si ameenda kazi.
ameenda job for like a month, ako like
Ai, tutaenda tufanye job si wote.
Jonas, ameniingiza trust issues haendi mahali. Twende na yeye 1
So mnaenda naye?
but ka ni demu wake unadhani atatumiwa si ati wa ati ona nudes za manzi
month.
Manze, hakuna mse
wangu.
Sasa.
Sasa kuna kwanga na watu mafala hivyo.
atafanya hivyo. Basi hiyo ni
Sasa huwezi jua ligi ya chali yako kama
Hiyo ni wewe pia sasa basi
basi
demu yako
umechagua the wrong partner.
hamjafika hiyo level ya trust na uboys wako.
Hey, shit, mko passionate about this nude thing.
Mahali ya trust ni marriage. Nikisha tushaona hivi. Hello.
So pete pekee ndio symbol.
Hadi nini lock
So hii
Uliambiwa kama wewe uko kwa
screen itakuwa hiyo wallpaper.
Na contract.
ndoa, kama uko kwa ndoa na kazi yako ni kufanya kazi kwa nyumba, wewe ni mama fua. So kama hakuna pete, it does not make any sense.
hii hata ni nilikuwa nataka kupeleka hii convo a bit deeper because there's something I was seeing on social media.
At all.
The debate was whether if you break up with someone, should you delete their nudes off your phone?
Yeah. Yeah.
Wewe hujaituma, wewe sound
Why would you still be looking at them?
But why would you have them?
watu wametuma nudes ndio anafaa ku.
But no, the question is, why would you have them?
For what purpose? Why you being creepy?
For kunyonga purposes.
Unanyonga nayo?
Si kunyonga, memories tu.
I used to suck these titties.
Memories utazipata kwa Snapchat.
What the fuck?
One year ago.
Unajua nyie hamjaituma nudes, so nashangaa mnajibu na hii confidence yote aje.
Hata kama sijatuma najua you should delete it.
Confidence ni ile ile.
Mbona? Sisi hapa na kwa devil's advocate, mbona? Mbona msa delete?
Because why do you still have them? Simeacha na sim you're out.
Why will I keep a dick pic that
Like,
Aya, na sex tape, a joint sex tape, a joint sex tape.
a dick that is not, I'm not riding anymore? Now that is extra.
I don't think dick pics ni attractive kama boob pics.
Hey, I beg.
it's not.
So yeah, it
Hey.
It's not.
counts.
Hey.
But na a joint sex tape.
Simweke tu OnlyFans muomoke once.
Ah, si
Maze, like we can
Ndo nasema
OnlyFans.
make guap out of it.
as in mweke tu.
Couples record saa zingine tu kujibamba.
Ndo nasema muipost tu huko.
Yeah.
Sasa mnakuwa embarrassed na hata mpati pesa. Like choose one struggle walai.
Embarrassed to go broke.
Oh, unaona Kardashian sahi.
I think you should delete.
By angalia Kardashian. Piga hizo hesabu, ona maboys amekuwa nao. Sasa kwanza anafanya hadi Lewis manzee ashinde hadi ma race.
But bro, Kim Kardashian, like mi siamini hiyo Kardashian curse, bro.
Anapewa mechi fiti.
Ukitumia family vizuri utajitengenezea.
Nilicheck hiyo Twitter, Kardashian cast na Ferrari cast zimeshikana, so ndo maana Hamilton ana
Ina neutralize.
Combination. Now I think if you use it nicely.
Aya, angalia dem Kenya ka Alisha kanini. Queen Tasha bro,
alienda
They make guap.
I think atako na gari mbili sasa.
Lexi.
Maze,
Moja tu ya kunyonga,
manze.
Manze.
Ndo nasema
ingine ya
hadi akanulia chali yake ndaye.
monetize.
Oh my
Ukiamua kwenda hii shughuli, enda yote, go fully.
Oh.
Hakuna ati mambo ya ati sijui ati uko nusu nusu, sijui ati tunakuona ukifanya hapa ukihost. Kama ni hii shughuli enda, achana na mambo za kuhost.
Piga shughuli.
Kuhost wapi kwani?
Ebu nataka kusikia hiyo by the way.
Public avenues tu kunya.
Nani ana host?
Life ingekuwa imenipea cards zingine maybe ninge deal na OnlyFans.
Wami kama si mzee wangu ningekuwa OnlyFans.
Mimi siwezi blame.
Mzee wangu alininyorosha.
Walai.
Na mkifanya na mask.
Hey.
Yeah, ni interesting.
Balaclava nini nini.
But sasa si yenye usell ni yenye iko na face.
Zote.
Us?
And nowadays people are into a lot of things, man.
Oh yeah?
A lot.
You're giving me ideas.
Try.
Not that I know of.
So mnaweza kwa boys wako anaweza kuwa na rap.
You're giving me ideas, bwana. Na sina tatu. Mtanijua aje?
Boys wako anaweza kuwa na rap
There was a babe I was talking.
Akipiga
akipiga
Alikuwa anasema
buzz usanii.
sanii.
Nakulanga hii kitu kama nyama choma.
there's a babe
Wewe.
Hebu patieni Owen moment aongee.
there's a babe I was talking to. Alisema like some Indian guy hit her up on Snapchat, like asking her to like na any request, bro,
Kama wale wa Facebook.
Send nudes.
like z like ati he wants humiliation stuff done on him.
Yeah.
So ati I think he was engaged, but the engagement fell through because he can't have sex because apparently he has a very tiny nini.
Oh no.
So he can't have sex. So like request yake kwa dem ilikuwa amfanyie, apparently iko na a name, pause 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 pause, inaitwa sijui small dick humiliation, pause.
Sasa nini? Okay.
So like ati so wana meet up na anapea dem like ka 30K kila time wanapatana, na wanapatana ka 5 times a week. So ati anampointia ati you have a small nini,
Hebu nipe namba dem ni connectiwe huko.
Eh?
ama ati to step on it.
Te.
Bro, like wanafanya tu
Sasa ako kadogo kanaisha.
Sa juni kadogo kasikia uchungu.
like
Sasa hiyo ndio
Katavunjika.
na amnini tu amtusi tu, amwambie like vitu
inambamba.
Nipe namba yake ni deal na yeye.
degrading nini.
This is business.
Wanamaliza, the guy comes, ashamtumia do before
Unakaa mnaje
Unakaa
na
umekanyagwa?
ukitukanwa.
anaishia.
Na umekanyagwa?
I think hata labda hata price na underquote juu nakumbuka akisema hiyo stuff, nikicalculate the price niko like, bro, that's a lot of money for like 5 days a week,
Yo, men are weird. I think kuna underquote. Una underquote.
Kwani ni wewe?
bro. Unatoka na kitu kaa
Si msi atajiua tu.
Nipe namba yao dem.
Si bro, si unaweza dedi juu ya kukanyago kanyago hiyo.
unatoka na
Bro, 5 days.
Sasa kama kila mtu ako na kink yake, kila to each their own.
it's a kink, so like apparently hakuna kink shaming.
Okay, pia wase washonde wewe umeza. So yeah.
He.
No, but this one here, humiliate a man, I like, sign me up. I would do it gladly.
Kona kichwa kubwa.
No, genuinely, I'll be happy to do it. Sijapatana na mtu kama amenipea
Unajua
I do that for
So
opportunity.
free.
ni rahisi useme hivyo hadi msee kuambia na de umchape, like umkule hadi mangumi.
unaweza fanya kitu kaa hiyo? Kwani
Yeah. Wa. Hiyo ndio naweza taka.
Hill, Madam Hill, kuna pana.
No, I'm not healing.
Have you guys read 50 Shades of Grey?
Wewe unaweza piga tu msee hivyo.
The book? No, the show, I've watched it.
The movie.
So the book ni way
Ni more intense.
Nasikia ni deeper, yeah.
deeper, ni like So mse alikuwa a real freak, bro. Like, your stuff ya BDSM, si ati na kink shame or anything, but I don't get how kuchapa mse can.
Yeah. But you don't even know what people who are here do in their homes behind closed doors.
Biggie alinishow yeye hupenda kuchapwa.
Kuna wasee wanapenda the pain.
Oh, what the fuck?
Wamekuja kuseti.
Yo, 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 yo.
The internet never forgets.
Eh, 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 eh.
Rada, hebu confirm. Are you confirming or denying?
So the good thing,
So unakanyagwa.
Saa anachapaje huyu mkubwa hivi?
no, the good thing there's Byron and there's Biggie.
Jonito.
So
Oh, okay. We don't know who Biggie
Ah, okay.
yeah, so
is.
So
mi sijui Biggie ni nani.
Oh, yeah.
hiyo character ikiamka unapigangwa tu.
Sijui hata ni nani.
Lash me, baby.
But pia inakuanga weird kupata dem anataka kufanywa stuff kai kwambia tu mchape uko like we.
Alafu andikishe P3.
Si pia kuchokiwa ni king.
Wewe, ushaitokiwa na Sayuni.
Ulale ndani.
Stars. Kwanza saa zingine unaacha kusikia tii, lakini uko like, continue sir.
We. Naanza wewe. Continue.
So
Just finish me.
Don't stop.
mtachokiwa but hamtatuma nudes.
Yeah.
Acha ni,
Titi connoisseur.
Kuna stop
Titi connoisseur.
Titi Konosa can tell us more. I mean, hii ni evidence kwa karatasi, you know, alafu inaweza
Squat Factory.
Bas.
tumika vibaya.
Maze.
aje
Si mmesema mnaweka balaclava?
Uende, acha nikupatie scenario.
view once. Ama unadhani atapiga wewe na nani?
Sema sisi tunakulana, si ndio? Mimi na Farid tunakulana.
Eh.
Aya, alafu tu break up ikuwe mbaya mbaya, like a
Ndo maana
Sikuachi mimi.
bad break. Nilimtumia nudes pia mimi niko na zake. But sana sana yeye na zangu. Alafu tutapata na job. Yeye ndo mdosi.
Napelekea HR.
But
She tried to seduce me.
Mbio mbaya. Hata mimi naweza ai.
umeipeleka to the extreme boss.
I think it can be used in a
This shit happens.
but unajua ni situations hizo vitu zihufanyika.
nah.
Situation, this shit happens.
Unaweza kuwa kuna wakati sema umeenda wera juu ameingia kwa hiyo job situation, ulikulia u boys mdemu wake.
Ulikulia titi connoisseur.
Yo, huwezi mkulia.
Mdemu wake alafu ndo unampata kwa panel.
Hey.
Oh.
Amekujamia mbaya.
Wewe.
Anything you're saying is just
Actually, he's very
No,
irritating him.
immoral. In fact, I saw some photos.
unazijibu tu. Alafu anakuuliza, na kijana unakaa wapi?
I think mume watch The Polygamist sana.
Wewe.
They all
Oh,
Mi hata sijawatch.
know happen
watch.
Hizi ni stuff zi hufanyika, bro.
ni.
Kia huyu.
Hiyo ni hizo ni hizo show za.
Kwanza upatie hiyo era, alafu uanze kucheka chekesha intern wake. Ay, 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 my G.
Feelings zingine.
Hiyo utashinda kwa contract, utaipewa PNP.
But mbona unaenda job kuchekeshana?
Thank you. Nilikuwa niseme hivyo.
Sisi vitu zi hufanyika, bro.
Oh, so huko uchekeshana ni Fari ama sorry maybe.
Ah, hapana.
Si hatuchekangi.
Ama
Akipata Ashley hapo na anamchekeshanga, anapenda Ashley, so sisi hatuchekeshangwi.
Hawa ni masisters wangu hawa. The sisters that I never had.
Unajua mara ngapi tunakosana na huyu kijana haki?
Hatuwezi kubali kucheka na huyu.
Oh, unajua kila podcast iko na boy na dem kunafaa kuwa na at least ako ka tension kidogo ya hawa kwani wanapendana chini ya maji ama.
Mi nasema job situation.
Ah, si hii haina.
Walikuwanga nayo na Vlad, but iliisha.
But we maxed it out to our advantage.
Nani na nani Vlad na
We created like it's a thing.
Yes.
People liked it, so we just played along.
Alima
So mnafaa kuingiza dem mwingine wa Jonito sasa wa kuflirt naye.
Hatutaki.
Auditions.
I've never seen that side of Jonito.
Uko nje.
I would not want to see it.
be the auditions.
So nasema Jonito are getting bitches.
Ai!
Acha
Hey, don't say that.
Hey, don't play with this man, bwana.
This man, mi sijui.
Hey.
Okay, come on.
But sijai kusikia ukitupa lugha by the way.
Si unaona ni awkward.
wao kuja tu.
What?
Hey.
Where?
By
Titi
Pole, sexy boy.
the
connoisseur.
I guess ni kwa pia last born factor. Mi sijazoea kustruggle kutafuta stuff.
No, genuinely, that's a thing.
To be honest, tangu yeah, na nishazoea tangu uni, after uni, ai,
That's nice.
Umai date last month?
Wewe ndio ulikuwa unakatiwa?
vibes zina flow tu.
But na feel generation yenyu ilisahau the art ya ku nini ya kukatia dem face to face.
Ah. What do you mean generation yenu?
Tulifanya hiyo stuff time ya high school, hiyo time ya high school, time ya events za Color Fest, Junk Fest. Hiyo ndio time tulikuwa tunafanya hizo stuff.
Mafunky.
Mafunky, uni hata ukishavaa vipoa ni hivyo.
Tushawateka. Wewe.
Ushafanya ma dance moves za Shmateo,
We. Ni mbaya.
umeenda huko juu, umepanda, umedance na Casper.
Mi siwezi kuwa na chali ana dance, it would ick me out.
Umedance na Casper, unakumbuka?
Ushaikula fans wote wa Zoza Podcast?
Well, sasa sijui kama ni fans ama alikuwa ananipenda pia.
Hey, no, just say yes or no.
Hey, yes.
Of course, mwenye nakula si ni fan wa Zoza.
Yes. Hello.
Oh, ooh.
Lazima kuwe fan wa Zoza either way.
Sema Zoza, action.
Zoza Sportscast.
Sema Zoza.
Unafaa kutuwekea pesa yetu kando.
Ya kufurahisha.
Wow.
Wait, umaikula fan wa sandwich?
Hey.
Mara mob.
Wangapi?
Eh.
Sandwich Sundays.
Oh, wanaleta talking stage huko.
Hujasikia amesema anamaliza celibacy Sandwich Sundays.
Ashaita watu that.
Anawaleta ati kama 30, bro. Kwani
Mi nabaki nataka kuona by then nitabaki celibate for how long?
Shit.
No, na target ka 5 months.
5 months na
Ay, huwezi utoboi.
Unajua sasa pia ni azi, unajua sasa pia kutoka nianze gym sasa niko focus gym, job, podcast.
ukisikia nasikia urao utakosha kemba mdem.
But hakuna kitu mbaya kaa kwenda kutry celibacy ukiwa gym.
Ina zi kama
Ni mbaya, mademu ameiva gym.
No, si ati kuna like the more you work out obviously.
tuone mental fortitude.
You're more hornier.
Yeah.
Yeah,
The honey
Yeah.
that thing is real.
or
It's kweli, ukweli.
It's real.
It's giving run club.
It's the same same thing, eh.
It's real. Exactly.
It's the same same thing na kucheza ball.
I should go to the gym more often.
Si gym peke yake, pia like ukiwa in
Zoezi tu eh.
Me.
activities, zoezi. Hadi tulikuwa tunaambiwa na kochare wetu kaa tuko na game Sunday, ni mdinyane Thursday.
Ideally hata ufai kurudishiana hata hiyo wiki.
Kaa tuseme lazima urest for 2 days.
Yes, you rest.
Eh.
Yeah, maze bedhe hata no wonder bedhe bro.
Eh, si jokes. Ukiwa ligi lazima kaa tunapatana na mdemu wangu ni tunapatana ali huko Wednesday, Thursday mwisho.
Like kami nikianza gym, trainer wangu, unajua mi nilianza gym place fulani ghetto, unajua huko ndo una lose weight haraka.
Nini?
Huko trainer wangu alinishow, maze bro, please ati ukiweza avoid sex. Juu alisema ati hiyo nguvu unatumia kwa mechi ina drain nguvu yako ya gym the next day.
Facts.
Juu alisema ati hadi body movements unatumia, ati lower back inaisha, glutes, hamstring.
Whoa.
Ni kweli though, but
No, might be.
Ni ukweli.
unajua boys mkiwa mechi ni boys ana lose more, mdem ana gain.
Nimelearn something. Very nice.
Kuna nakumbuka
Very nice.
So since instead ya kwenda gym, si mwende tu piga shit.
So hiyo nini
mode wa bio back in high school alikuwa anatuambia ati nguvu unatumia kwa like nini, the first nut nika kutembea like 7 kilometers. So imagine nika kutembea kutoka hapa hadi tao, hiyo ndo nguvu unatumia.
so ni bro.
Damn.
Huh.
So yeah, it might,
Alafu madem na nyinyi
Ni same kwa madem.
no.
receivers, nyi mnapokea hiyo
Basi unajua nyinyi mnakuanga pillow
I say hata sisi tunakuanga
energy.
princess
on top.
As in
for how long?
For as long as you can try.
Nimechoka.
unaona ile liliangamia.
Nimechoka.
Ay, ni mbaya.
Lakini ndo maana lilikam kucheki fit man atataka fit lady, because in terms of energies watapelekana. Sasa mse kama Owen ama mse kama Fisherman Othumo atataka mse pia ana maintain hiyo energy. So unapata mtu wa gym na mtu wa gym, unapata wanadishiana, wanaachana na mse mwingine, sio mnakimbizana pamoja 21
So watu wa run club?
Nakimbizana hadi bedroom.
kilometers, mnaweka tu hapo 21 kilometers because ni energies.
Si mbona wasoma jam hiyo story ya run club, na nafeel ka run club ni the ideal place ya kupata a partner, si ndio?
It's the new Tinder.
Eh, apparently.
Juu at least unaona mna share one interest tayari ya fitness, kukimbia.
It's just same same as gym, si ni same same tu as gym. Ndio nilikuwa naambia wase ati walikuwa nasema ati run clubs ni the new
Eh, mi yenye
See ya millennials.
Tinder,
si ni ukweli though.
Millennials, I think.
Yeah.
but for yetu
Millennials hawana game ya kukatia demo na bullshit.
wana print majezi huku nyuma.
Kwani ex wako ni millennial?
Ona deal na millennials wa gani au boring hivyo?
Zi, wanaongeanga hata sijui wanatextingiaje, wanaongeanga aje.
Ksaksa.
I think the only millennial nimepatana naye na make sense ni Austin.
Ni juu
Kona nguna.
Hao watu wengine.
wana
Shout out to us.
Ame hang out na mimi
print majezi.
We ni millennial.
so lazima mweke.
Kuna Austin, kuna
Ah, zizi.
Oh, see.
kwani si umepata na Calvin
And Young
Andy Young,
and Young,
is cool.
Nev,
and Young si and Young, oh, eh.
And Young is really cool.
Nev.
Nev.
I'm just saying they're just boring.
Your experience with the millennials ni crazy.
They are though. They listen to bongo. They are boring. They drink tea.
Older millennial women are not
They're just boring, man.
What do you mean?
older millennial women are not boring. If anything, hao ndo wanakufunza life kiplani hadi because most
Ni juu wase wana keep up with the trends. Unajua men hawa keep up with the trends. Unajua mdem lazima keep up with the trends ndio akuwe at least ana apate hiyo attention tu bado.
like actually Sandwich Podcast, like most of the gigs we get, shout out to the gigs we have, are like from millennial women, bro. Like yo kitu ati wanaume wasaidia wanaume, wanaume hawajatusaidia for shit, bro.
Because you are men.
Like, but women, bro, are the ones who've been like supportive to us, like,
Hadi kwetu, bro.
Because you're men.
through our journey.
No, but they
Hadi kwetu, hadi kwetu tu.
Because you're men.
women wamekuwa supportive.
Na but nini, devil's advocates, like say most, if you look at most of the agencies, Most of the organizations, it's the women who are calling the shots. So obviously hao ndo like lazima watakam through kuambia tunataka kuwork na nyinyi and stuff.
Oh, yeah.
Wanasema
Like me, leo nimekuwa kwa, I think, a certain agency nilikuwa na meet now, purely like the girl them.
Wote ni women.
So it's normal, it's natural, because you know, like I think ecosystem tuko now at the moment. Yeah.
So wenyewe tumechagua in power wafanye
So
So
kazi, waache kukua bogus.
yeah, kulikuwa na that thing, yes. You remember there was a time like there was women empowerment, da da da. So like I feel like it worked because like hata niko sure, like if you look at most of the like organizations, whatever, yeah, like what finance, what on call shots are the women.
kwanza side za marketing na HR.
So
Ushaona mwanaume amesomea HR? I don't think ni shy.
Yeah, very rare.
Are there men HR?
Yeah, mi nimeona.
Yeah,
Yeah.
Wapi?
kwenye na work kunayo. Kuna a lady and a guy.
Anakwanga na umama ama
Zi manze, kwanza huyo ndo best yangu, hata sikuwa najua kwanza ni HR at first.
Ah, hiyo ni stereotype, bro.
hao ndio wabaya.
Ah, yeah, true. Mi sijui, but
So do guys at work know your podcast?
just the young ones, the ones who are my age, yes.
Kuna venye ita go viral tu.
Kwanza there's one who's a really big fan of Sandwich.
But how do you deal with that?
Do they ask about it? Ama yeah, like
No, they're just like, "I love your podcast." That's it.
How do you deal with that at your workplace?
They know you.
mi sasa unajua mi na own shit yangu, so like si answer to msee.
Ah, okay. I think for Jonito.
Ah.
I own like a nini to a company.
All right.
Ah, so
Oh, okay, nice.
Sio tulipe tu kuadvertise.
unawapelekanga hadi nje, bro. Cheki, so unawapelekanga, umepeleka wapi na wapi hizo destinations?
Mi sijasi kwa dere.
Ah, okay.
Ah.
I think
Mi nakwanga na two different personalities kifika kwa wera.
at work and here. Yeah, ilikuwa ina affect job sana, by the way.
Alafu ukipata wabigi ka place yenye tulikuwa, alafu tukapata ni ile time ya ule gavana fulani wa madimples.
Ulikuwa na wakia nini?
Ah, nasema time tukipatana huko, si unajua hiyo stuff kago viral nini.
Oh.
So of course bosi akaanza kusema, hii energy inakuanga nayo huku nje ni aje
Wakakuuliza.
Lete kazi.
huko, lete kazi kidogo, mavida zimego viral.
Kwambia akulipe pia.
Oi.
Ilibaki tu nimetoka hiyo place tu, ikianza kuaffect
Oh, it made you that uncomfortable.
bro, sijui ni maji imeisha kwa hiyo building ama kitu kaa hiyo.
Energy.
Ati sasa atipigia boys wako mwambie alete maji. Niko, hizi ni conversations gani?
Ni millennials.
Energy.
Yeah.
Hmm?
Au makono. So
Was there like an aspect of jealousy ama
yeah, of course.
Of course.
Alafu unajua pia the fact that kunako ka popularism fulani kila msee anataka kuongelesha nini. Si unaona sasa mi sina nguvu ya
ulikuwa unatesa wa mama ofisi? Oh, kama usto tu, niko sure.
mi sina, unajua sasa madem, unajua kenye you happen
Huyu kwanza anakaa alikuwa dangerous in his prime.
What do you mean? Bado ako in his prime.
kwa,
I swear.
unajua kenye you happen, madem tuseme the same, tuko the same age group, watataka Jonito wagwan, hata wajui naitwa Jonito, natumia jina Mbogwa.
Oh, Jonze.
John.
Jonte.
Natumia jina Mbogwa kwa ofe. Au mabigi wa huko wanaona, usinule mdemu wangu mwenye tunapelekanga hivi, alafu huyu kijana ananiharibia hapa juu ya podcast, ananiekea anatoa feeling sasa na mimi.
Ah.
Oh, tumwambie tu afungue pia yeye.
Inakuwa uncomfortable.
Mfanani.
Productivity ilikuwa affect in a way. Unaambiwa una lag behind in work.
Of course, bro, lilikuwa hadi na spy, man.
Oh shit.
Ati tuseme umenicall, sijui tuende tukabuy jezi ama tuende to have lunch, kitu kaa hiyo.
Pi.
Alikuwa dhani nafanya hii stuff time ya pod, time ya wera. Sasa
Anakufuata.
atatuma msee, atatuma maybe ama mailman, si unajua hizo msee tu anakwanga tu
What the
So
amemedi tu kwa ofe.
Kwani una kazi ya kufanya?
mkianzisha Zoza mlikuwa mshaanza job ama mlikuwa university bado?
Mi nilikuwa intern.
job?
Oh, mlikuwa job.
Mi nilikuwa intern.
Na wewe, sorry?
Meta boss wangu alikuwa anaisupport.
Ai, mimi employment na mimi.
Oh, but oh, si tulianzisha Sandwich I think tukiwa uni, no wonder like na saa by the time sa ihit kabisa si wote hatukuwa uni hiyo time.
Ah, ni wewe ni ka self employment.
Kibz alikuwa radio and shit.
But
So hatukuwa have kudeal ati na hiyo kitu ya oh, mi nilideal nayo.
ona
Si unajua by then mi ni chef by the guys. Unajua nilisoma boma and shit.
Oh yeah?
Sijui mbona mi usahau kuambia watu hivyo.
What do you mean?
Walai.
hiyo course basi haijai kusaidia.
What? Ai,
Like mi ni maze mbona mi usahau nikae sina 2
Guy.
Yenyewe haijai kusaidia.
years huko. Nilikuwa boma na huko ilikuwanga weird bro. Juu unajua saa boma like mnavaa suit yenye ni kaa uniform.
Yeah.
Alafu saa huko kila msee ni myang na nilikuwa I think 23 na ni 22.
Na I think most of my classmates walikuwa 18, 19.
Ulikuwa unawachukua.
So ase hadi wengine like ati lesson ya kwanza stesa ati leka naingia daro hadi wanasimama. Miko like, yo, kwani ina happen? Ah, ni bado wako high school.
Kunaendaje?
Like ati leka akiingia tunasimama.
Ah. So ulikuwa unafilaje?
So like ilikuwa leka anajaribu kukupea orders and shit.
Kwa gumbaru kwanza.
Uko like, buda, hoja kwanza nimeacha law school kuja hapa kupika, so usinianzie hata sasa. But sasa hiyo ndio ilifanya nianze kunini ni get haircut.
Ah, yeah.
Because nilikuwa na nywele blonde.
Oh yeah.
Na mohawk.
What?
Wow.
And how many lives have you lived?
Ay, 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 ni kitambo.
Mob sana.
God damn.
So kwa boma, so tulikuwa I think two older guys daro na both of us tulikuwa tuna smoke. So boma ilikuwa na smoking zone, but ukismoke hapo wanakuangalia vibaya, nigga, sijui ndio mmeweka hapa smoking zone.
Stigmatized.
So kwa ilikuwa weird juu sasa pia time pod like ndio ilikuwa ina nini, like mko na more shoots za kufanya nini.
Time.
Like ajaribu kuambia kwanza, unajua saa cause nilifanya boma ilikuwa ina involve pia like stories za hoteli and shit. So naambiwa ati nibaki ati on a Friday 5 ati niende Boma Hotel ati kunini ati kusafisha vitanda. Mbona umechizi nini?
Si ni part of the course wewe.
Ai,
Ulimaliza?
Atambui.
Ama ulimaliza?
nilimaliza, but nilikuwa like, yo, nafanya in my own terms.
Okay. So you cook a lot.
Ah.
Sasa jamii huwezi itisha mzazi wangu ati akuje shule asema zi mi ndo najilipia fees, niite mimi ndo.
Ay, by the way, kuna wasee.
By the way,
Yeah, I do cook a lot.
Nice. Umeongeza points.
Not anymore. Kutoka ni lose weight sipiki siku hizi.
Kwani ukiwa na kilo kulikuwa kunaendaje, Owen?
Ndio nilikuwa napika bro. Mi nilihama nika gain weight. Juu finally sasa niko na freedom ya kila kitu nimeona TikTok kwanza.
napika.
Yeah.
By the way, usinge create content ka ule boys, ka Trevor, boys makeki.
Wa. Hey, boys makeki, hiyo blender is hey.
Hiyo blender
Have you ever wondered?
Hey.
ivunjwe.
Uboys aliama kabuy microwave kwanza.
Hey.
Ah.
Hey.
Air fryer.
Ya kuwarm my fries, kuwarm fries.
Kuna air fryer by the way. Hata before tuko karibu kuna papsino before tuende
Have you ever wondered?
Yeah.
tuongelee finance bill.
Oh.
135 ni 130, 185 plus walikuwa absent.
One
185 plus
MPs
Na
walikuwa absent.
122 walivote yes, 20 walivote no.
ilipitishwa how?
Yani 122 40, 122 people wana dictate maisha yangu.
40 walivote no.
Wanaamua uta
187 MPs missed.
So wao 122 ni nani? List iko wapi?
I think hata hao 187 might be worse than when you vote
Hebu
Yeah, 'cause what
yes outright.
Juu wanajificha, wana sit on the
Jua hiyo
Why would you miss?
fence.
187 kuabstain ni basically kuvote yes. Hao ni waoga kuliko wasi wana.
Ukweli.
Eh.
Maze.
At least mse amevote yes.
Anajua arudi next year.
Ako like fuck it.
Like fuck it. Nishalipwa do zangu, deuces.
Kochonjo.
Eh.
Kuna list ya wenye wamesema no.
Yeah.
Eh, kuna ya no.
From Nairobi ni Babu Owino, James Gakuya.
Ah, nice.
Na Western.
Damn, I think ni hao wawili pekee.
Na Western pale
Actually, most of the MPs who rejected it were from nini, Ukambani.
nimeona Wiper ni wasee wengi.
Then huu Gachagua wetu wa United Opposition, MPs wake wawili pekee.
Ndo wamevote no.
Where the fuck were the rest, bro?
Eh, what's happening?
So it's actually quite nini disheartening.
But na wase wako on payroll vi crazy. Ile time wase walikuwa napewa mamita fulani tukiwa maandamano ya 2024. Hiyo as in parliament ilishabaiwa, alafu lilicheki kuna bili ilipitishwa ya decisions, kuna decisions zenye zinaweza makiwa na executive without going through the parliament.
Ya kudeclare nini national disaster.
So technically parliament tu iko hapo tu. Iko hapo hata hii stuff ya kuvote yes na kuvote no. Mi nilikuwa naona tu ni for formality purposes, ilikuwa ipitishwe tu bado.
Tulivote nini? Nao wenye walidanganywa na mainfluencer wa vote, hizo maemail zilikuwa zinaenda wapi hapo ukireject na kuna kitu imehappen? So isha pass.
Ati public.
Petition.
Sasa si tunagojea
Una feel too
Sahii
assent.
included.
ati nani
It's gonna be bad for us, manzi.
Si presidential assent.
wametoa ile clause ya nini yenye wamebakisha na wording yao imebaki vague yenye inatu affect ni hiyo kitu ya digital tax, hiyo withholding tax.
Wa.
Walisema wata make changes na waja specify ni changes gani, so nikaa bado tutahave kulipa tax on hiyo shit.
Bro, na
But wametoa hiyo ya nini ya masimu ya 25%. Wametoa pia ya nini
transactions zinaenda kupanda for everything. Na kila kitu yenye una import, masimu nini.
hiyo ya KRA kunini, KRA kumonitor stuff yako wametoa.
Sasa zinapanda kwa nini te? Ah.
But I think most of hizi clauses wametoa ni zenye zinawa affect, eh.
Ni za kutuficha white. Za kuficha tu white.
But hakuna kitu inasaidia the general mwananchi, labda tu ya fertilizer.
But really,
Fertilizer si huo msee ameishi kuiba tangu akuwe Minister of Agriculture.
well, unajua buda, mi naishi first floor, kuabductiwa hata waendi mbali.
Ni rahisi. Ni
Wanaruka tu hapo kwa
Naingia na
mbio mbio kwa
balcony.
balcony.
Like bro,
by the way.
The last time naongelelea finance bill, bro, nilianza kupata calls kutoka au mapolisi wa ofisi fulani.
Uongo.
Yeah, ilikuwa mbili tu, but unajua unashtuka ukiona.
Hey, yo.
Sasa ukiwaita LAPD, huyo msee ana ati LAPD.
Na mi ni mwoga, bro, I need only.
Bro, ukianza kuwaita LAPD, bro.
But even ndo wasee karao ita feds. Hata tunaitanga ma federales.
Sanse, si tuna zoza tunaitanga tu masanse
Damn.
Ai.
ama mafala.
Watiaji manzi.
Watiaji.
Tumalizia mi mambo ya politics tukianza.
Maze.
Siku hizi by the way.
Tumalizie tu hapo.
Kwanza jana tulipatana na fala fulani kwa liquor store. Mimi ni tuta, karibu ni mchape kofi. Kwa sababu unasema tuta nini?
Asi ni wakwao.
I think ako huko for saizi.
Ah.
Unajua economy
Si ni wakwao.
Mimi sitaki kujua hiyo jieke, endo ambie bibi yako.
inaendelea kwa si kila msee ako na right ya kusupport mtu anataka kusupport.
Najua lakini sitaki kujua.
Usi
But unajua eventually ita get to them. Economy inaendelea kufa kila msee.
fuck.
Yeah.
So I
Maze,
Kwanza wenye wako
feel
Terribly.
wanatokea maandamano ati jue ni affect ati mtoto wangu
better.
Ti biashara zetu mnatuharibia.
ako shule, ako Brookhouse, ako wapi, ako Nova.
The only thing I really hope, maze, Kenya tutaweza kuhost a good AFCON, bro. Yani nikiona yani ile impact, like US tayari ni kubwa, bro, but yani ukiona tourists venye wanabambika ku experience
Hiyo lazima itakuwa.
Sana.
US, Canada, Mexico.
Mi hata nataka Cape Verde icheze huko, by the way.
Bro, yani una imagine sawa kikam Kenya, yani wapate hiyo chance ya kuexperience coast na yani mse Kisumu mali kuna hizo stadium.
Cape Verde. Hiyo imagine kupata mafans wa Cape Verde. Wasiende Tanzania, wasipelekwe sijui Tanzania ama Uganda.
Jo, yani wakaa boy.
Cape Verde waletwe Kenya. Angalia ni kamera.
But sasa sijui kama mi si trust Sakaja at all, bro.
But unajua mi Kenya niko sure AFCON itakuwa fiti cause huo mse wako huko juu ni mse wa PR mbaya.
Yani sijui kama msee ataweza
So lazima kila kitu ikae
kae fiti.
Ajenge jina.
fiti. Kama hadi sahii ma nini pavements zinaanza kutengenezwa juu ya hiyo stuff. Sijui marodi zinablokiwa for 3 to 4 months.
Bro, mi na feeling always
Boys wetu hapa Titikono sana anatembea.
bro, but monangi kila mahali unatembea tao always kuna kabro. Yani amemaster hiyo art ya kufanya kukae kuko busy bila kitu kufanyika.
Yeah, nakwambia mbaya.
Yani
Kazi zinafanyika night shift.
I swear.
so mi si trust, bro, if anything sahi heri hata Nairobi hadi AFCON ifanyike ikwe tu ministry.
Omse PR lazima hiyo stuff itago vizuri.
Yani wacha tu ihandliwe na mse mwingine mwenye sio boys.
Itahandoliwa na gava, bro. Juu immediately after AFCON ni elections. So lazima atacapitalize na AFCON, bro. So lazima igo smoothly, lazima wase waambie si last time walikuwa wanapewa mita. Hii this time watapewa mita 2 ama 3, bro.
Hiyo mita walipewa kweli?
Hata makeja sijui kama walipewa. Tunafaa kuita Budomar.
By the way, mbona mmehost mse wote wa nini wa Harambee Stars so far?
Makeja ndio tricky kiplani wale. Wase wenye tumehost si like main main, but tunaweza waleta.
Oh, simwaite nini?
Sahi time tuna focus na World Cup for now, maybe after tushamaliza na World Cup.
But anza kutalk after AFCON.
Before season, before unaona before season ya nini ikam ya next season tutakuwa tumeita wase kadhaa.
Na by the World Cup una support Spain?
Argentina at heart.
Ah.
Yes.
Yo, unajua Argentina by then ni racists, guys.
Messi!
Like huko ndio Nazis walitoroka.
Bro, una support? Una support?
Una support France?
Mi na support team, na support team yako Syria.
Labda uniambia tu Curacao.
Sa mi na support England na Portugal.
England, bro. England, oh, say wametucolonize. Portugal pia ni colonizers. Afadhali ungeniambia Senegal, as in ungefikiria.
Argentina, bro, literally huko ndio Hitler alienda kutoroka Argentina. Hakuji nini. No wonder nyi mnashanga Messi ako na macho blue na anaitwa Lionel.
Ni mambo ya mpira hii.
Cheki, acha episode ishi hapa. Sasa ni ngwai zinaongea.
Wrap it up.
Wrap it up.
Mshaona any black Argentinian player? Mshaona any black Argentinian in South America? Na kila mtu anawazunguka ni black.
Mi najuanga ni
Unajua mbona?
Shit, eh.
racist.
Mbona?
Oh, sio wanakuanga racist, jakata.
Eh. Haya.
Lakini Germany yenyewe siko na blacks though. As much as unasema ni mambo za Nazi.
But huko ni racist.
Begrudgingly.
Huko ni mbaya.
Kila mahali kuko hivyo, bro.
Na unajua Germany pia the right wing inarudi kurise tena. So ukianza tu kuona hii mustache imerudi, bro. Tense.
Ni noma.
But si fair Hitler alifuck up one haircut for kila mse.
Wa.
Juu huwezi weka hii sahi. Huwezi itwa jina kao kuna vitu like dictators
Meanza
Ati wewe
waliharibu.
intrusive thoughts.
tunataka
Zimewin.
Intrusive thoughts opse.
Huwezi itwa like Adolf ama Osama.
Eh. Bado unaishi first floor.
Si, hakuna Nazi atalipa.
na FBI yako Kenya.
LAPD.
Kuna Kuna watu in history wali fuck up vitu sahi. So
Kwanza sahii England bro wase wanachujwa sahii mavisa
hakutakuwa na msee mwingine
Nani
kupata hiyo stuff imekuwa ni crazy.
anaweza place sana.
anacheza England mwenye anajua?
Bellingham.
Eze
Hakuna msee ajali about Saka.
ana guess. Hakuna msee anajali.
Saka.
Hizo jina za sound so ugly, bro.
Madueke.
Wanzino.
Aya, sawa.
Maguire kuitwa so chana tu na
Okay.
Man U tuko na mtu Kobbie Mainoo.
anasema Maguire, yeye anajua Maguire.
Oh. Ah, okay.
Anyways,
Wewe unajuaje Maguire? Kwani boyfriend wako support?
Man United.
Man U.
Na wewe ex wako kwa support? Labda uko na type.
Kanya yako sitaki kujua mambo yake.
Anasema type yake ni watu wa Man U. Zoza Podcast, Zoza Podcast, follow them. In each
Don't follow us. Follow the page.
Thank you for coming, manze.
Thank you for having me. I've
Thank you for coming,
Yeah.
had a lot of fun.
Omse ni kama ameona kona chance je ni fan wa Man U, but anyway, sawa.
Owen. Mwana nyota.
Venye amesmile.
Niko Man U nusu nusu siku hizi kutoka venye walitreat Ronaldo.
Ah, we acha we.
Niko na
Ronaldo hata yeye.
Check you. Follow Owen hapo Sandwich, sit follow Zoza Sportscast na Zoza Podcast. Ukitufollow hapo utatupata, usitufollow. Follow tu huko.
But then mnachukuanga hiyo kitu serious.
Subscribe.
Mimi mnifollow.
Yes.
Nataka followers wangu wapande bwana.
na follow Ratish Rain pia.
Follow Ratish Rain as well. Ah, leo sijakam nayo but next time.
Basi Fari Mutheu, Soso Soni, Johnny Tombogwa.
The bad boy on.
Wewe unataka kufollow wapi? Asikufollow.
Usimfuate. Enda sandwich.
Bad boy. Sandwich
Mfuate real life.
Yeah, Sandwich.
Podcast.
Sandwich Sundays, guys.
Yeah, Sandwich Sundays.
Yeah.
Bet Great.
By the way, wrap it up.
Wrap it up.
Hey, hajalipia episode.
Hawajalipia hii episode. We, wrap it up. Kata hiyo.